Unalia, unalia, unakushindwa la kufanya.
Ni kweli, ni kweli, mara nyingi sana.
Eh? Mara ngapi? Pesa zinapoteaje?
Yaani nikifika tu mwisho wa mwezi majaribu yanaibuka, au nachezaga michezo, ikifika tu muda wa kupokea
Mwisho wa mwezi unachezeka mchezo alafu
napanga tu sasa hivi na nikipokea mchezo nafanya moja mbili tatu, nikikaribia tu kama kesho ndo napokea, leo matatizo yanaibuka.
yaani kesho unapokea pesa, leo matatizo yanatokea kwako. Ile pesa inaisha.
Ndio.
Nataka nimsaidie. Na wakati tamaa, unatokea wapi?
Karamtuni
Unaipenda huduma eh?
sana.
Sana.
Ndio.
Kwa nini unaipenda?
Imenifanyia mambo mengi sana,
Kufanyia nini?
kama sio hii madhabahu ningeshakufa leo.
Kweli umependeza siku hizi. Wow. Hebu tembea tukuone. Kweli umependeza. Piga basi mui mwenye wivu. Mwenye wivu. Furahia maendeleo ya wenzako na utabarikiwa Bwana. Kama sio madhabahu ungeshakufa.
Kabisa.
Kwa nini unasema hivyo mwanangu?
Nimetoka mbali sana, nimepitia majaribu mengi sana.
Umepitia mambo mazito.
Sana.
Ulikuwa unafanya nini kabla hujaja hapa?
Nilikuwa ni mlevi sana.
Mlevi.
Sana.
Unakanyaga bia ngapi kwa siku?
Nyingi sana.
Kreti nzima unamaliza.
Haitoshi hata hiyo.
Haitoshi.
Kabisa.
Kreti nzima haitoshi.
Haitoshi, maana kuna muda nakaa nawaza nasema bora ninywe pombe tu.
Nataka nimsaidie tatizo la mikono. Unaona sasa eh? Leo ni siku ya unabii, wewe shangaa shangaa, unaweza sema baba anataka hela. Sitaki hela na watibu watu taratibu. Sasa leo nikafika kwa shangaa, sasa ni hela. Nataka hela eh. I need money. I need money. Eh? Eh? Unasema kreti unakuwa unaweza ukanywa zaidi kwa sababu gani?
Mawazo ni mengi, nayokaa inanipa majaribu.
Mawazo ni mengi. Eh? Eh?
Mazingira nayokaa inanipa majaribu.
Inakupa majaribu gani?
Changamoto ni mengi. Nikipiga simu nyumbani matatizo kila siku, nasema bora tu ninywe pombe nisiendelee kuumia.
Kwa unakunywa bia ngapi? So kreti ngapi kwa mfano kwa siku unaweza kumaliza mwenyewe tu?
Kweli haihesabiki, maana nakunywa pombe nyingi sana.
Nyingi sana.
Sana.
Na unusu ngazi ya pili. Msema mara saba, alafu utanipigia simu. Eh?
Nakunywa nyingi sana.
Baada ya kuja hapa nikakuombea pombe ikakata kabisa.
Kabisa. Kabisa, mpaka kuna muda nakaa nasema kwa nini nafanya hii kazi kuwauzia watu pombe na kunywa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe najisikia vibaya kuwauzia watu.
Kauli nataka nikuombea Mungu akuachishe.
Amen.
Mwaka huu Bwana akuachishe, akuondoe kwenye hiyo nafasi.
Amen. Amen.
Nyosha mikono huku, sema Yesu, unaweza mambo yote. Unaweza kuondoa mateso, unaweza kuondoa shida. Kuanzia leo naomba nipokee nguvu yako kwenye hii madhabahu ikatawale. Angalia mara ya pili Mungu analeta mtumishi wangu sana. Siku kija, kitendo cha kufika tu kilete moja kwa moja. Kuna vitu atakapokuja, kuna kitu itakuja kuharibu kwenye hautabaki kama ulivyo, utafurahia maisha. Pendo sababu akija tukao cha kuja asikae bila kufika hapa. Amen. Okay. Mama, kwa nini unalia? Eh? Kwa nini unalia? Eh? Kwa nini unalia? Nini leo unakagua wanangu? Kwa nini unalia?
Ndio kaka,
Sema amepita mengi kayakumbuka ya kwangu.
Kwa nini unataka kujiua? Kwa nini unataka kujiua? Eh? Kwa nini unataka kujiua? Wewe unataka kujiua eti? Kwa nini unataka kujiua? Yes. Eh?
Sijui maana nakuja kama mawazo inaniambia heri mimi nijinyonge.
Eh? Kwa nini unataka kujiua? Sema kwa sauti.
Inakuja kama mawazo, nikikaa mwenyewe nasema siku ambayo mtu hayupo nitajitundika tu, mtu hayupo.
Siku ambaye huyu ana siku 4 za kufa, atakuta amekufa juu ya mti udani. Mume wake yuko wapi? Jamani, nisitishe kifua au niachie embe? No man can stop you. Kuna mwanaume atakayekuzuia safari hii. Kuna mwanamke amesimama mbele yako, anapambana na wewe. Kila akitumia silaha zake zinagoma. Mkono wako nilioshika na kupambanisha naye katika ulimwengu wa roho, ndiyo, na kupambanisha naye, ndiyo, na kupambanisha naye ushinde safari hii. Mkono yako naijaza mafuta na nguvu na anointing, alivyowatesa yatosha. Naingiza nguvu ya Mungu kwenye mikono yako, ndiyo, unashinda, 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 na umekwisha kushinda. Mikono hii inaijaza mafuta, vitu vilivyozuiliwa pia visije na vianze kuja. Imekuwa kubadilisha, itaisha kia kibali na neema na kung'arisha, pata vibali kona zote upitapo. Imekuwa, imekuwa Yesu. Kwa hiyo unasema unataka siku nane. Musa ni nani?
Sasa
Umesema nani hayupo, unataka kujua mtu hayupo. Unasema mtu asipokuwepo unasikia sema naambia bora ukufa kuliko kuishi.
ndio.
Kwa hiyo unasema siku hakuna mtu unajitundika ukuta umekufa.
Ndio.
Kwa nini ufe?
Sijui maana hiyo ilianza kunisumbua kwa mume wangu, nikawa nimekuja hapa nikapambana jinsi tulivyoachana na sasa inanifuatilia. Jana nikaomba ni kama naona watu wananitokea kwenye pazia.
Wanakutokea kwenye pasi ya watu.
Ndio.
Wanakuambiaje?
Yaani nikiomba ni kama wananizuia. Ghafla mama wangu tumbo ikamkata kidogo, ghafla usiku akagaragara mpaka tukaenda kuita.
Nyumbani mnakokaa roho ya mauti imetanda. Unatakiwa ufe wewe. Una mimba?
Ndio.
Simama. Okay. Umepata shilingi ngapi? Umesha kaka. Utanipigia simu baadaye. Gusa mkono wako. Gusa mkono wako. Madhabahu ya pili, ngazi ya pili, na wapandisha level ya pili na waongeza. Guseni mara saba. Okay. Hele. Hele. Kae pale. Mbali na hiyo unayofanya. Una mimba?
Miezi mingapi nayo? Miezi 4. Na hii mimba imeshatelekezwa.
Ndio. Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Sijui maana tuliachana hadi siku ya Ijumaa nikafukuzwa mimi.
Ukafukuzwa kwenye hiyo boma.
Ndio.
Kwa nini wamekufukuza?
Sijui maana ameanza kunitukana tukana, mara akaniambia wewe ni nyoka unaweza ukatumeza ghafla.
Anakuambia wewe ni nyoka unaweza ukawameza.
Ndio. Mara wewe ni mchawi.
Basi maliza ondoke. Eh?
Mara wewe ni mchawi, haufai kwenye familia yetu.
Anakuambia wewe ni mchawi.
Ndio.
Ufai kwenye familia yao.
Ndio.
Wewe unataka nini?
Naomba Mungu anisaidie tu nisijiue na nizae mtoto wangu salama, nibaki salama. Ndio, naomba Mungu anipe kiwanja.
Akupe, unatamani kuwa na kiwanja.
Ndio.
Uachana na habari ya mwanaume. Uendeshe maisha yako. Hayo ndio mawazo.
Ndio.
Jamani, kuna vitu ukisikia vinauma. Wangapi wanasema Yesu anaweza? Mke wako yuko wapi? Mkae sehemu moja. Mpe mkono wako. Kuna kitu kilikuwa kinapita kwenye mkono wako. Kuna mtu aliwahi kulaani mkono wako. Mafuta hiyo laana lazima mbele yako. Kuanzia leo, mikono hii utapata chochote. Mke wako yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Kamshike kidole cha pete. Kashika na mkono uliomshika nao. Mpe mkono wako. Mke wako yuko wapi? Eh?
Nimemwacha sasa.
Gusa mkono wako mara saba. Kuna vitu vinatoka kwako kuja kwako na kupanua kwa viwango vikubwa vya heshima. Simama. Gusa tena mara saba. Kuna watu watatu ambao nawaona naleta mbele yako. Kuna watu watatu nawaona wako mbele. Naona tunachozungumza kinatendeka hapa. Hapa kuna watu wanafunguliwa na kuwekwa huru. Kuna watu watatu nawaona hapa, ni watu ambao kuna maneno yamenenwa juu yao ili wasipone. Lakini from now today, kuanzia sasa, kipindi watu wanaona ajabu, utaona ajabu. Na hesabu mpaka 7 nikukabidhi vitu hivyo. Mfukoni mwako hakutakosekana fedha wala mahitaji kwa ajili ya kulea watoto wako na kumtumikia Mungu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ninakupa kibali kwa Uso wako utabaki kama ulivyo. Ng'ara kuanzia leo. Kinywa chako kitakuwa kinywa cha baraka na cha heshima. Nimepona. Simama. Niangalie mimi. Kuna mwanamke hapo ameenda kwa mganga na anamshughulikia, amekausha mikono yake. Niangalie mimi nimuondoe mbele yako, namuondoa na anapanga na ameenda kwamba bora ufe kuliko kuishi. Ninakuona unalia, alafu una maumivu, una uchungu na maisha, lakini kuna milango imefungwa. Ndio, namuondoa, namuondoa, achia mikono yako, mnyanyue. Naona mikono inavyowaka moto, namnyanyua, namuondoa katika ulimwengu wa roho. Huyo hayuko hapa, hayuko, hayuko. Mikono yako amekausha, alafu amefunga, hakuna kinachokuja kwake tena. Na huyu mwanamke akisema nitahakikisha atalia kona zote, atalia, atalia mpaka atanikumbuka. Natuma radi za moto kwa mganga aliyoenda, natuma radi za moto kwenye madhabahu yoyote, natuma radi za moto kila kona yeyote, na alikutegeaga ajali ya mauti. Nasema safari amerudi kwa namna nyingine, namuondoa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Namuondoa, namuondoa, namuondoa. Naona jiwe, alafu naona almasi katika ulimwengu wa roho, naona baraka kwenye mikono yake, naona maji ya baraka kwenye mikono yake, amekamata. Nishikie mikono yake, fungua hiyo mikono, fungua mikono yake. Nasema kila kitu ulichokishika, beba hapo mbele, beba hapo mbele, beba hapo mbele. Napambana na madhabahu hapa. Napambana na madhabahu. Watawanyishe muondoke, watawanyishe muondoke. Ngoja niwatawanyishe watu waondoke tu, kwa sababu yuko wapi Baba John? Njoo. Kama anaweza. Huyu mikono yako amekausha. Huyu wewe si mke wako, si umekuja kumshika mke wako? Eh? Si umemshika mke wako? Muite, si unampenda?
Ndio.
Muite, mwambie tulia. Mwambie tulia. Mwambie mke wako tulia. Si mke wako muite. Eh?
Tulia.
Mbona hatulii? Eh?
Sijaelewa baba.
Unielewa? Mwambie niangalie.
Angalia.
Umeona kijana? Umeona huyu ndugu hapa aliyelala hapa? Kuna mwanamke ananitokea nikiwa hapa. Hata nikitaka kwenda kwa watu wengine ananitokea, ananiambia usiniharibie vitu vyangu. Amekausha mikono ya huyu kijana, amekausha mikono yake huyu kaka. Mikono yake hakuna, yani naona kitu cha baraka kilishuka alafu akaikata. Anaizuia, anaizuia, anaizuia. Alafu anapanga kifo, anapanga mateso, anapanga mashambulizi. Nyanyua mikono juu nimalize na kuhakikishia. Nyinyi mmezoea ibada hii haiendeshwi na binadamu. Nyinyi mmezoea neno inaendaga kwa namna nyingine. Okay. Mume wako yuko?
Vita ya kuishi pamoja, ina vita ya kufikia malengo fulani. Huyo mwanaume aliyelala chini hapo, nishikie naye kidole cha pete. Mke wake yuko wapi huyu aliyelala chini? Ni mzazi. Nishikie kidole cha pete, nishikie kidole cha pete. Ana vita mpaka mwanamke aliyemwoa ana vita. Nguvu iliyo nyumbani kwako, nguvu isiyotaka muwe na amani, nguvu iliyomiliki mpaka uchumi na kazi zako za biashara, pepo wachafu kwenye nyumba yako, nafsi yako inayopitishwa kwenye makorongo, kwenye misitu, kwenye maji marefu, anayepambana na wewe, moto unawaka kwake. Ndiyo, achie mpaka mume wako, achie fahamu, achie kipawa chako. Moto, moto, naenda mpaka chumbani kwake, naondoa kila madhabahu ambayo inateka fahamu zao na kukosesha amani na kujuta kwa nini nimeolewa na kujuta kwa nini niko kwenye hiyo familia. Moto huo, moto huo, moto huo, na uachie kipawa cha udada, uachie kipawa cha biashara, uachie kipawa cha ndoa, uachie mpaka fahamu za mume wake. Maneno mlionena kwamba naye ataondoka tu. Huyu katika boma aliyopo, ninamuona mwanamke anayesema desi wa kwanza ataondoka tu, fahamu za mume wake tumeteka. Yuko wapi mume wake huyu dada? Hajaja leo. Kwa nini hajaja? Eh? Yupo?
Aliingia kazini.
Hapa anaenda nyumbani kwake kumeshafungwa. Naonyeshwa mwanamke wa kwanza ambaye ameweka agano, ambaye ndio wachawi wanapita, haruhusiwi kuwa na mwanamke huyo, haruhusiwi kuishi na mwanamke. Na huyu akitokea akaondoka kwenye mikono yake, hana maisha tena. Moto unawaka sasa. Funga milango kwenye ardhi yake, nenda kuzimu, nenda kuzimu. Moja. Peleka ng'ombe. Nashughulika mwenye baada ya mwanaume yuko njoo. Nipe mkono wako. Mikono yenu imejaa roho ya madeni na kutokubalika na kutoheshimika. Nitakugusa huo mkono, utaunganisha na mke wako. Mke wako amekuwa na uchungu na vita na maumivu kwa ajili yako. Roho hii imewachukulia uchumi. Utashika huo mkono kama nilivyomshika Yona. Kuna vitu nataka nikaribu kwenye ndoa yenu, kuna vitu naenda kuondoa kwa sehemu yenu. Moto utawaka kwenye viganja vyenu. Nipe mkono.